Yaani wewe nikikuuliza wewe alafu wewe unasema mimi. Mimi ni nani jamaa? Sema kwa nguvu sasa, kama watu tulioshiba. Jana tulikula ugali tumeshiba. Sasa mchangamke katika kongamano hili. Sasa ninapoimba angalau ujitikise. Mimi ni nani jamaa? Ni mama. Mimi ni nani jamaa? Bali inanitegemea, watoto wananitegemea, mimi ni mama. Mshangilie Bwana. Mpe mkono jirani yako, msalimiane naye, muangalie, mpe busu takatifu, muangalie uso wa mwenzako unanoa. Mbona muangaliane? Haya, muangalie, muangalie mwenzako, muangalie. Amen. Amina. Nikukaribisha sasa katika kongamano hili tena, wakati tunapokwenda mbele za Bwana kwa ajili ya kujifunza. Nikuletee mwalimu ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili ya huduma hii. Karibu mama yetu, aongee na wamama wako. Barikiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nawasalimia sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina. Naomba tukae.
Amen.
Aliyoko mbele yenu najulikana kama Mama Katunzi. Mimi ni Mama Katunzi. Bwana asifiwe. Ni katibu wa jimbo la Ngara. Bwana asifiwe. Nimefurahi tu kwa pamoja na nyinyi. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ameniongoza nije huku. Bwana asifiwe. Kwa kweli ni kwa muujiza wa Bwana. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa kibali hiki. Basi tunakwenda kujifunza somo. Naomba tujifunze somo la ukarimu. Tujifunze somo la ukarimu. Ukarimu ni somo zuri sana ambalo limenifikisha hapa nilipo. Ukarimu. Ukarimu, tuone maana kwanza ya neno ukarimu. Bwana asifiwe. Tuone kwanza maana ya neno ukarimu. Kwa wewe unayeandika, naomba uandike ukarimu. Maana yake ni hali ya kumfadhili mtu kwa kumpatia vitu ulivyo navyo, mfano chakula, mavazi, mali, malazi, makazi bila malipo. Naomba niende polepole ili uandike maana ya ukarimu. Ukarimu ni hali ya kumfadhili mtu kwa kumpatia vitu ulivyo navyo, mfano, unaandika, naenda haraka. Naomba nirudie. Ukarimu ni hali ya kumfadhili mtu kwa kumpatia vitu ulivyo navyo, mfano chakula, mavazi, mali, malazi, makazi na kadhalika, bila kutegemea malipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni hali ya kumfadhili mtu, yaani ni hali ya kumfadhili mtu. Unaweza ukampa chochote chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kumpa mtu chochote, yaani unamfadhili mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bila kutegemea nini? Malipo. Maana watu wengi anatoa kitu kwa mtu, anajua nikimpa mtu huyu lazima huyu naye kuna siku atanipa, maana vitu anavyo. Lakini ufadhili tunaenda kujifunza leo sio huo. Tunajifunza kwamba unampa mtu ukijua kwamba huyu hana, lakini namtolea Mungu wangu ili nipate baraka. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Kutoa maana yake unamtolea mtu hata usipotegemea malipo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi wakati naokoka nilikuta watu wana upendo wa ajabu, upendo ambao sio wa kawaida, ambao leo mimi siuoni. Kwa kweli upendo huu mimi siuoni, lakini zamani upendo huu mimi niliuona, tena niliukuta tena Ngara. Nilipookoka, niliokoka mimi nikiwa Mwanza. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa Mwanza nafundisha shule moja ya Nyamanoro, najua utakuwa unapajua wale uka Mwanza. Bwana asifiwe sana. Mimi nilipookoka nilikutana na vita moja kubwa sana, vita ya kutisha. Mimi nilipigwa sana, lakini upendo ule wa mama niliushangaa sana wa mahali pale lile kanisa. Bahati nzuri nilikuwa kanisa moja na mchungaji Jacob, ndio alikuwa amefungua kazi. Yaani wale wa mama ndio wakuta pale walikuwa wachache sana, lakini upendo waliokuwa nao ndio ulinifanya nikasimama hadi hivi leo unavyoniona. Na upendo huu tukiendelea nao, ukarimu huu tukaendelea nao, tutasababisha watu waendelee vizuri na wokovu. Unajua tumekuwa tukiangalia wale watu ambao hawajaokoka tu kuwaleta ndani, lakini tunasahau hawa waliomo ndani na wenyewe tuwashikeje ili waendelee kumjua huyu Yesu. Kuna watu humu wanakutana na vita, lakini wanatiwa moyo na nani? Matokeo yake sisi tumekuwa wa kuwavunja moyo. Kuna watu hawajui hata kutia moyo watu. Bwana asifiwe sana. Mama yangu mzazi akafa, baba yangu akaoa mke mwingine. Alipooa mke mwingine, yule mke naye alizaa naye watoto watano, si tuko watano. Yule mama naye akazaa watoto watano. Alipozaa watoto watano, baadaye yule mama naye akafa. Tuko kwenye msiba, watu wanalia, mtu anakuja. Eti mtu amekuja kunifariji sasa. Kwa tunalia, mama yetu wa kwanza amekufa na wa pili amefanya. Eti huyo mtu amekuja kufariji jamani. Bwana asifiwe. Huyo mtu anakuja kufariji au amekuja kukuongezea majonzi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa sisi watu tuliookoka tujue namna ya kuweza kuwakarimu watu hata kwa kuwafariji pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu hawajui kutia moyo kabisa. Ukarimu huu ninaotaka kuongelea hapa ni ukarimu ambao Bwana asifiwe. Hivi niambie mama, umeenda kumtembelea mtu, unakuta mtu amenuna, mdomo ameuvuta mpaka huko juu ya bati, nakwambia utaingia hiyo nyumba? Hata ingekuwa amekuandalia pilau, hiyo pilau utaila? Eh? Nakwambia hiyo pilau utaila? Mtu amenuna, amevimba kidogo apasuke, nakwambia hiyo nyumba mimi samahani. Bwana asifiwe. Na mimi kuingia hapa ni baada ya kuona mama viongozi wamenipokea kwa shamla shamla, nikasema hakika huu ndio ukarimu. Bwana asifiwe. Naona watu wanafurahi, mama karibu, mama karibu. Najiuliza hivi mimi ni nani? Mbona mimi ni mtu mdogo? Kwanza mimi wala hata kule mbele naona kama mmenikalisha, yani nitakiwa nikae kule nyuma, maana kwanza hamnijui, si ndio jambo la kwanza. Alafu mimi kwanza ni kiongozi mdogo sana, alafu sina mwaliko wote, yani nimekuja kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kwa raha zangu tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nakuta wamama wananipokea kwa furaha, wanacheka cheka, na mimi mama anayecheka cheka ndio naimtaka. Na ukikaa kwenye kambi ile umenuna, nakwambia wewe mama uliyenuna mpaka umeleta haya, utafikiri makunyi haya, unajua haya hivi. Mnayaona haya mama yanajikunja, alafu yanajikunja tena, unaweza ukachukua hata noti ya 10,000 ukawekamo ikakaa. Nakwambia mama, kama uko hivyo kwenye kambi hili, hatuhitaji mama wa jinsi hiyo. Tunahitaji, Bwana asifiwe, tunahitaji mwanamke mwenye furaha anayecheka cheka. Kama ni shida, shida zako unaweka pembeni, sisi tunamwangalia Mungu wetu, maana ni Mungu wetu mwenye raha. Bwana asifiwe. Na mimi kuna kapambio kamoja nakapendaga karaha raha. Ndani ya Yesu ninapata raha, ndani ya Yesu ninapata amani. Haya wote, ndani ya Yesu ninapata raha, ndani ya Yesu. Hii haijalishi. Hii haijalishi kwamba umekutana na mkongoto huko. Unaona hiyo Asante Yesu. Wewe unaweza? Wewe unaweza? Unaweza? Nakwambia utapiga nduru, yaani hapa ni wapi? Mbogwe, Mbogwe. Nakwambia watajua wote. Unamtangazia nani? Mambo yetu sisi na nani? Na Mungu basi. Bwana asifiwe sana. Ukarimu, ukarimu. Narudia tena ukarimu. Ukarimu niliokuta mimi sasa hivi siuoni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukarimu siuoni uliokuwepo huko nyuma. Wamama nilikuwa nikikaa. Bwana asifiwe sana. Naona wamama wanakuja. Mama, jamani, hatujakuona jana kanisani. Imekuwaje? Mbona hujaja kanisani? Kumbe nimepigwa mpaka nimepigwa tena. Nimepigwa mpaka nimepigwa. Nimevunjika moyo, nimejikatia tamaa. Wamama wameingia jeshi tayari. Mama, mbona sijakuona kanisani? Nashindwa kusema, naambia kesho nitakuja. Na ninakwenda kweli. Unaona wamama hao? Wamama leo angesema ndugu yangu, hivi ujiondokee. Na hivi nilikuwaga mwalimu, nina kazi yangu, nina uwezo wa kupanga chumba, nikaenda nikaishi. Wewe ungesema jiondokee, si una hela yako, jiondokee. Ushauri gani huo? Kwa jina la Yesu, washauri wa namna hiyo washindwe kwa jina la Yesu. Na wale wanawake mnaofunga mizigo mnaondoka, najua wao hawakosagi hao. Jana tu nimempigia simu mwalimu mmoja. Mwalimu mmoja nimempigia simu, ananiambiaje? Walimu niliwaacha shuleni, mimi nishastaafu. Bwana asifiwe. Mwalimu mmoja nampigia simu, huwa nikiwa na shughuli pale nyumbani, mkurugenzi wangu anamjua. Nikiwa na shughuli nina wageni, huwa anamuita, ananisaidia kupika, anawahudumia watu. Yule mama jana nampigia, ananiambia unajua mimi niko kwetu vijiji vya huko mbali huko, niko huko kwetu. Nikamwambia huu muda wote bado huko huko? Akasema kuna usalama? Akamwambia hamna usalama. Nini? Mimi tumevurugana na mume wangu, kwa hiyo niko kwetu. Mwalimu mzima huyo anakia rahisi. Bwana asifiwe sana. Mwalimu mzima amefunga virago, ameenda. Ameenda. Na wewe uliyeokoka unaenda. Na wewe unafunga mizigo. Wengine mpaka hivi mmekuja kwenye kambi, mmetokea makwenu. Kwenye miji yenu mmeshatupa. Mmeshatupa. Na mimi nitawaambia, hata mkiniangalia jicho baya nitasema. Bwana asifiwe. Ukarimu sio huo. Tunatakiwa wamama tuwe wakarimu, halafu nakuwa mama mvumilivu. Mama mkarimu anafurahi, anacheka hata kwenye magumu, hata kwenye shida. Hivi ningoja nikwambie, jana tu nimekuja hapa na mambo niliyo nayo ni kibao. Mume wangu mwenyewe anaumwa, amepelekwa na kijana wangu yuko Mwanza. Bwana asifiwe sana. Binti yangu jana amezidiwa tena. Hii mara tatu sio anazidiwa. Bwana asifiwe sana. Amepelekwa tena hospitali, lakini usingenijua. Yaani mimi hapa ndipo nakwambia kwaya ikiimba natamani niruke tu hapa nicheze. Bahati mbaya nikawa mgeni. Nakwambia, najua kazi hii ni kazi ya Bwana. Bwana ndio atakayefanya, sio mimi. Ile ni kazi ya Mungu Bwana, kwani kazi yangu mimi? Bwana asifiwe. Amehangaika muda hawajui ugonjwa, lakini jana kwa kuwepo kwa kongamano hili ugonjwa umepatikana na anapata matibabu. Unaona hiyo? Unaona hiyo? Hapo vipi? Hapo vipi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ningeweza kusema mimi siendi huko, siendi huko kwanza mtoto wangu anaumwa. Mimi kwa nini siende Mwanza? Nikaenda nikamwona binti yangu. Ningeenda Mwanza na ameacha na watoto wadogo. Lakini nikasema naenda kwenye kongamano bwana. Hapa kwa Yesu ndio kwenyewe bwana. Nikiwa naifanya kazi ya Mungu na kule Bwana anafanya kazi yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe kununa nuna, unanuna nini mama? Kinachokukasirisha kitu gani? Mbona yaani mwenyewe dogo? Lakini umenuna, umenuna, umenuna. Kisha mwanaume kachukua mke mwingine, macho umeyatoa hata nyau hatoshi. Bwana asifiwe. Hata angekuwa amechukua mwanamume mwingine, wewe tulia. Kuna watu mpaka vitanda anakulaza chini, analeta mwanamke, anakuleta mwanamke anakuambia wewe lala chini, yeye analala juu. Na wewe bado uko pale pale unatoa na tomato. Wewe unaweza? Wewe utachelewa kujifunga milango wewe. Bwana asifiwe sana. Wanawake Lazima tubadilike, tuwe na mwonekano wa kufurahi. Wanawake tumeumbwa, wanawake tumefurahi, tuchekecheke, ndio mji huo unaingilika. Sasa ukiwa mtu wa kununua, ukiona mama mkwe itakuwaje? Ukiona mama mkwe sio kabisa. Bwana asifiwe. Na huyo mama mkwe hatarudi. Bwana asifiwe. Naomba tufungue andiko lingine hapo. Mimi nitaenda polepole tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukarimu ni uhusiano mzuri uliopo kati ya mgeni na mwenyeji wake, ambao mwenyeji hampokei mgeni kwa nia njema vizuri, ukijumuisha na mapokezi ya mgeni, huduma kwa mgeni, yaani chakula, mavazi na hali ya mwonekano wako kwa unayemhudumia. Ukarimu ni njia mojawapo ya utumishi wa Mungu. Tusome Mwanzo 18:3 mpaka 5. 18, Mwanzo 18 mstari wa 3 mpaka wa 5, aliyepata asome.
Neno la Mungu linasema, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wetu, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Amen.
Ibrahimu. Bwana akamtokea Ibrahimu malangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Akaleta maji kidogo, akaleta maji wakanawe miguu, wapumzike chini ya mti, alafu akaleta chakula kidogo, waburudishe moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiendelea pale anasema, basi Ibrahimu akaenda hemani mwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoyaandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, wakala. Wakamwambia, yuko wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema, yakawepo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao ulikuwa mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Bwana asifiwe. Ukarimu huo uko kazini. Bwana asifiwe. Ibrahimu akatokewa na watu, akawachinjia ndama, wakala chakula kizuri, wakafurahi. Baadaye wakasema, mke wako atapata mtoto, wakati kama huu tutakuta mtoto amekuwa ameisha kuwepo tayari, si ndio? Baada ya kula na kufanya nini? Baada ya kula na kunywa. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu tunaogopa bure. Vitu vya kuwalisha watu ni kitu kidogo tu. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukachukua kachai kako ukawahudumia. Siku hizi hata wachungaji hamwaiti kula majumbani mwenu. Bwana asifiwe. Mnawaita kwamba leo njoo tule kwetu. Njoo mchungaji leo angalau umechinja kakuku siku hiyo, ukasema angalau mchungaji na mama leo waje wanitembelee na wenyewe tule nao. Huwa mnafanya hivyo. Kwa mara ya mwisho aliyefanya ni nani? Nyosha mkono juu. Hayupo wala sidhani kama wapo. Wewe nawe ni wa kwanza. Hata wengine sidhani kama mnaniambia ukweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mnafanya hivyo? Uchoyo tu ndio umezidi sasa hivi. Uchoyo ndio umetawala. Unafikiri ukitoa unga wako kawalisha watumishi wa Mungu kwamba unga umeishi. Unajua kwamba ukitoa kitu ukahudumia watu kimeisha. Ukitoa nguo yako kampa mtu, unajua ndio mwisho wa hizo nguo.
Nakwambia uchoyo huu utalisababisha kanisa letu kwenda vibaya, lakini wewe ambaye unajitoa, naamini kabisa baraka zako ni kubwa. Bwana asifiwe sana. Wanawake mwache uchoyo. Wanawake mwache uchoyo. Uchoyo umetuzidi. Vyakula unavyo ndani lakini kuvitoa ni kazi. Hata watumishi wa Mungu wengine wanakutembelea, wewe unakauka mpaka yani hata kama ni chakula unaongeza na maji ili mgeni yule aondoke. Bwana asifiwe sana. Siku moja mama mmoja amekaa pale na wageni wamo wanakula wamo wamekaa pale wamekaa pale sebuleni. Bwana asifiwe sana. Wakati wamekaa sebuleni, yule mama anataka wale wageni waondoke ndio apakulie familia yake, na wale wageni wakawa hawaagi. Bwana asifiwe sana. Wakaendelea kukaa. Yule mama akaona sasa mboga hii ya kwangu itaungua, nichukue sufuria la nyama hili nikalifiche chini ya uvungu. Akachukua sufuria la nyama limejaa nyama, akaenda kulificha chini ya kitanda. Maana likiendelea kwenye moto unaongeza maji, si utamu unaisha jamani. Akaamua kwenda kuficha chini ya uvungu wa kitanda. Akaja sebuleni anajifanya kujichekesha, kumbe anataka watumishi wa Mungu waondoke waende zao. Bwana asifiwe. Mbwa naye sio haba jamani. Mbwa naye kaenda akasikia harufu. Najua mbwa naye akisikia harufu ya chochote ameshawahi. Mbwa akaingia kwenye sufuria la nyama, kavuta vizuri ile sufuria, kavuta kavuta kavuta, alipolifikisha sebuleni akalibinua pa, ikamwagika. Kufunua nyama tupu nyekundu zimeungwa zinafanya hivi. Hiyo si aibu? Mungu hafichi unafiki. Mungu hawezi kuficha unafiki. Umekuwa mchoyo kupitiliza mpaka Mungu ameamua kukufunua mbele za watu. Bwana asifiwe. Ungewapakulia wageni je? Singekuwa jambo zuri? Lakini uchoyo umetuzidi wanawake. Bwana asifiwe. Na mimi nasema hawa vijana tulio nao tunawaomba ya kwa Mungu waoe wanawake ambao sio wachoyo. Akipata mchoyo wewe mama utalia. Akipata mwanamke mchoyo utalia. Maana hata chakula chake hutakila wewe mama utakwenda pale. Mimi nasikiaga wamama wengine wanakwenda Dar es Salaam kwa watoto wao. Mwanamke nakwambia mikate sijui iko kwenye friji, sijui nyama ziko kwenye friji, mwanamke hazitoi ng'o. Utalia tu, imekuwaje? Mbona misiri? Mwanamke kafungia. Bwana asifiwe sana. Na nakwambia ndio maana maji ya kunywa bwana. Watu tuna mikono tunalima. Una viazi, una mihogo, una karanga, una nini? Si ukaange hata karanga umletee mgeni. Kila kitawala hapa ni uchoyo tu. Unaona kila vitu vyako vitapungua, badala ukimpa ndio vinaongezeka. Kipimo cha kujaa na kusukasuka na kufanyaje? Na kumwagika. Bwana asifiwe sana. Mimi wanasikilizaga mgeni anapokuwa amenitembelea. Nimempikia kachakula kazuri, ameketi pale, yumo anakula. Bwana asifiwe sana. Anakula anamaliza, alafu msikilize maombi yake atakayoomba. Msikilize maombi yake atakayofanya nini? Atakayoomba. Baada ya kula akafanya nini? Na wewe msikilize anavyoomba. Wamama wenyewe vielele. Wakiwa wanaomba mtumishi wa Mungu naona sasa wewe. Kaa kimya usikilize. Bwana asifiwe sana. Anaomba mtumishi wa Mungu usikilize anavyoomba, utamsikia. Mungu nakushukuru, asante kwa ajili ya chakula hiki. Ninaomba mahali alipotoa mbariki, mpe kipimo cha kujaa na kusukasuka, asipungukiwe. Maombi, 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 maombi. Wewe asikilize tu, alafu baadaye sema asante Yesu kwa maombi hayo. Bwana asifiwe. Uone Mungu atakavyofanya kwako. Uone Mungu atakavyofanya kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe mtumishi wa Mungu yuko anaomba na wewe hata sikizi maombi. Wanawake na kihelele hicho. Mwe watulivu msikize maombi anayoomba mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uwe mtulivu usikilize maombi anayoomba mtumishi wa Mungu, utafurahi wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Twende andiko lingine. Mkarimu humfanya Mungu akubariki na pia huwa sehemu ya kusababisha matunda ya Injili, yaani watu wamjue Mungu kupitia wewe. Ukarimu ni kipawa au zawadi inayokuwa hatua kwa hatua kwa kadri inavyozidi kwa kirimu watu wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni tendo la kukubali. Fungua Luka 10 mstari wa 7 usome.
Luka 10 na mstari wa 7, neno la Mungu linasema, basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
Ndio.
Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii.
Yaani kula ni ruksa. Kula ni nini? Kula ni ruksa. Ingawa sasa hivi pia napo watu imebidi wajihadhari. Kama kule kwetu sasa ukila vibaya wanakuroga na kukuroga. Lakini mimi ukiniroga unipati. Bwana asifiwe. Kula ni chakula. Hata ukiniroga uchawi haufanyi uchawi. Na hapa ninawaambia, najua wachawi wapo, wakuruka huwa hawakosi. Wewe hata ukiniangalia vibaya, mimi kesho kutwa napanda gari narudi Ngara. Lakini nasema wachawi hawakosi. Wachawi wamo. Mimi hata kama sikusemi wewe, lakini mchawi si anajijua. Wewe ruka vibaya leo, ruka utaona. Hata hapa jaribu kuruka uone. Bwana asifiwe sana. Ruka uone. Tumetoa kula ni ruksa. Sasa ndio utegee watu kwenye chai uweke sumu. Huko Ngara kumekuwa na kanuni sasa hivi ya kuwapa watu sumu kwenye chai. Kiasi kwamba hata kwenye misiba huko wameshapiga marufuku chai. Lakini mimi kwangu akija chai nawapa. Bwana asifiwe sana. Mimi kwangu napika chai watu wanywe. Na Mungu alinipa vyombo vya kutosha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapo hapo nyumbani na bibi mmoja. Unajua Bwana akitaka kubariki ana njia nyingi za kumbariki mtu. Bwana asifiwe. Mimi ni mstaafu kweli. Nilinunua vitu karibia vyote, lakini kabati ilikuwa imenishinda. Bwana asifiwe sana. Basi na wifi yangu mmoja anakaa Sengerema. Yule wifi yangu ni mzee, ana miaka 80 na nafikiri na kuendelea huko. Sasa alipoona na uguaugua akawa anahisi kama kufa kufa. Unajua kwa watu ambao hawamjui Mungu, anafikiria kama anakufa leo anakufa kesho eti. Akasema sasa kuna kijana wangu yuko Mwanza na usafiri. Akamwambia naomba uje unipeleke mimi nikajikalie Ngara, akiwa na maana hii. Kukaa Ngara ndio kwao. Si ndio? Kwa hiyo ana maana ya kwamba akikaa pale akifa kaburi liko hapo, yaani amekuja ili tumwandalie pa kumzika. Yaani awe karibu na pa kumzika, asisumbue watu kusafirisha na nini. Ndio maana yake. Na uzuri alinionyesha, akaniambia nikwambie wifi yangu. Unaona huo ukarimu huo? Amenionyesha mpaka vitu vyake alivyovileta ameviandaa kwa ajili ya mazishi yake. Amenunua nguo nyeupe, sisemi mengi, mwisho tapelekea, samahani, naomba niishie hapo. Bwana asifiwe. Akanionyesha. Lakini kwa ajili ya nini nilivyompokea? Kwanza siku ile anakuja nikajua anaingia. Niliita wachungaji, nikaita maaskofu, nikamwambia sasa atakapoingia tu tunampokea kwa maombi. Bwana asifiwe. Walipoingia nilikuwa nimeandaa chakula cha kutosha, sufuria kubwa. Bwana asifiwe sana. Sufuria kubwa. Nikapika wali, nikapika nyama, nikapika nini. Watumishi wakaanza kuomba sasa tumempokea mgeni ameingia. Wakaanza kuomba, wakaomba. Nikwambie baada ya maombi yale, nimekwambia sio na kielele. Huwa unahakikisha unasikiza maombi wanavyoomba. Mimi nilikuwa nawasikiza wanavyoomba. Wachungaji na maaskofu wako pale, wameomba hizo sala zote za duniani. Wamezimaliza, wamekula, wameshiba. Sasa wanaanza kuombea mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Nakwambia huyo sio mgonjwa tena, ni mzima. Sasa hivi amekuwa kabinti. Kamekuwa ni kabinti kahatari. Alikuja mifupa ya huku nyuma inataka kutoka, mifupa imeishaota, nyama zimeishaota. Wifi yangu mdogo ameolewa na mzungu, walikuwa hawajamuona, walikuwa wanaenda kumuona Sengerema, lakini kwangu kwa sababu walikuwa hawakanyagi, wanajua mimi kama maskini sina kitu, walikuwa hawaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini yule wifi yupo sasa, wanakuja kuhakikisha, maana walisema hawezi kutunzwa vizuri na mimi. Kwa hiyo wakajifungasha juzi, wakaja na gari lao. Wifi yangu yule ameolewa na mzungu yuko kule Ulaya, wakaja na gari. Walikuja kumwangalia huyu anaendeleaje. Walipofika, hizo hongera nilizopewa, jamani, hongera sio za kawaida. Wakati walikuwa wakinitukana na kunifanya vibaya huko nyuma, lakini nakwambia nilipewa hongera ambao sijui kama, yani Wifi. Wakizunguka huko hongera, wakakuta sasa nimejenga na nyumba ndio balaa. So wamezoea kale kanyumba nilikuwa naingia namna hii, sasa wamekuta nyumba nzuri. Hongera, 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 akaanza kuingia kwenye vyumba. Hongera wifi, hongera. Hongera jamani, hongera. Hongera, wakakuta tena kusema. Wifi yangu mmoja yule wa mzungu ni mkorofi sana. Akaenda kwenye mashamba. Eti wifi njoo, tunataka leo tukukabidhi mashamba. Mashamba ninayo siku zote. Leo ndio nanikabidhi. Hiyo ni furaha ni nini? Wamefurahi kuona dada yao jinsi alivyo. Eti nikoya tukukabidhi mashamba. Ona nikabidhi mashamba, ile mashamba ndio nalima mwenyewe siku zote. Na ndio ninavuna humu siku zote. Leo ndio nakuja kunikabidhi rohoni, nikasema haya asante wifi kwa kunikabidhi. Wifi atakaye kusumbua tunaomba utuite. Miaka zaidi ya mingapi nimezaa watoto zaidi ya wangapi? Leo ndio nianze kuwaita waje wasuluhishe kesi ya shamba. Yaani Mungu akitaka kukupandisha na kupandisha kweli. Bwana asifiwe. Huyo wifi yangu sasa alivyokuja, alikuja na ana nyumba yake Sengerema nzuri kubwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akaja na vitu vyake vya ndani vyote, masufuria yale makubwa kama matano mapya yanafunguliwa kwenye karatasi yanafanya hivi. Bado mapya. Vyombo vyake vya udongo vingi alikuwa avitumia ameviweka tu. Akaleta kabati lile kubwa la kutoka hapa mpaka juu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ila Mungu naye anajua hivi ningekuwa sijajenga nyumba leo mkabati ningeuweka wapi? Ila Mungu Bwana, hebu acha aitwe Mungu. Bwana asifiwe. Akakuta nina hiyo nyumba, nimetengeneza dining kubwa, lile kabati nikaja nikalifunga linafika kule, linapendeza kweli. Mtu akiingia anasema hakika huyu mama ni mstaafu kweli. Ana hivyo vitu. Kumbe na mimi miujiza mingine inatoka na huku kwa njia nyingine. Bwana asifiwe. Hakika mwacheni Mungu aitwe Mungu. Bwana asifiwe. Waliniita mchawi, waliniita mwizi, walikuwa wanamwambia na mume wangu, ukienda kule nenda ulipige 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 ulikomeshe. Na mwanaume naye akija yuko nao Mwanza, wanampika kwamba ukienda umpige mwanamke afai. Yule mwanamke ni muhuni, fika unapiga. Na yule mwanaume alikuwa akija kweli yuko nao, anafika kwa anafanya hivyo walivyoambiwa. Anafika kwa anapiga. Bwana asifiwe sana. Mimi kupigwa kwangu ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Wala mimi kupigwa hakuwezi kunishtua, maana kama nishafika mahali nikazoea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Siku moja alinyanyua mpini kabisa, mpini wa jembe, akautoa kwenye jembe, hasira hizo akatoa, akaanza kunitwanga nao. Bwana asifiwe sana. Piga piga na wewe. Mimi kwanza nashangaa kwa nini nafanana hivi. Najua ningekuwa na maalama huku, nundu moja hapa, nundu nyingine hapa, nundu nyingine hapa, lakini Mungu simchezee wewe. Kwa aliyeokoka niko salama, sina alama yoyote. Asifiwe. Sina alama yoyote. Na hayo huwa ninasahau kabisa, sio nimeongeaje. Nimejikuta nimeongea lakini huko siyakumbuki kabisa. Lakini kama ni mpini nimepigwa nao, siku moja akanyanyua drawer ya kitanda. Kisa nimetoka kubatizwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nakwambia wewe acha kabisa, acha. Bwana asifiwe sana. Siku nimetoka kubatizwa mwenyewe nikajua anamjua baba. Alikuwa bado ni kijana hajamuoa yule mama kiongozi wa KANU wa taifa. Bwana asifiwe sana. Tumetoka kwenye ubatizo, nimemficha, sikumwambia, nilikuwa naogopa hata kumwambia naanzia wapi. Maana nikimwambia ni kesi kubwa. Kwa hiyo nikaenda mwenyewe nikabatizwa kule Mwanza Ziwani, tulikuwa tunabatizia Ziwani, nikatoka nimebatizwa mapicha, nakwambia walipiga, nimeandaa wapiga picha, wakapiga picha wakafanya nini. Nimeondoka nyumbani sikusema kama nimeenda kwenye ubatizo. Lakini kumbe mambo ya Mungu hayafichwi. Nilifika nyumbani, kwanza kabla sijafika nyumbani kuna mama mmoja rafiki yangu alikuja. Alipokuja kunitembelea akamkuta baba yuko pale. Akamuuliza mama yuko wapi? Akasema mama wewe unamjua, anaweza kuwa na tulikuwa tujawa na kanisa, tuko shuleni. Akasema sinaweza kukuta yuko kanisani huko inaomba peke yake. Huyu mama alishakuwaga mwehu. Ndio anavyomjibu. Bwana asifiwe. Yule mama baadaye akakumbuka nilimuaga. Bwana asifiwe sana. Akasema nimekumbuka, aliniambia leo watakuwa wanabatizwa. Baba samahani kwa kusumbua, ninajua ameenda kubatizwa. Kumbe Mungu wangu yumo anavisema. Yumo anavisema, ametoboa ile si ndio ificha. Bwana asifiwe. Nimefika nyumbani nimekuta mtu amekasirika, amekasirika, ameumuka, mkate hautoshi. Bwana asifiwe sana. Nilifikia mimi namwagiwa maji, salamu ya kwanza naingia ndani, ni salamu ya kwanza na ndoo ya maji. Sijui nini maana najua hajui. Bwana asifiwe sana. Ndoo ya maji. Pili nikaona haitoshi, mimi Mwagiwa ndoo ya maji, najua nyumba za wapangaji. Mwanza zilikuwa za wapangaji. Bwana asifiwe sana. Na sitaki watu wajue. Kwa hiyo nikaingia ndani na maji yangu, lakini naingia ndani na maji nikakutana na kipondo cha kutosha. Unakimbilia wapi? Watu watakuona unavyokimbia mwanamke, unakimbia mchana kweupe, watasemaje? Na huku umelowana maji. Watasema huyu mama labda mchawi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilinyamaza kimya. Nikaingia ndani, nikapigwa, sijui nini. Kumbe ameshajua ametoka kwenye ubatizo. Baadaye nikasikia anatoboa. Wewe unabatizwaje mara ya pili? Ulishabatizwa Anglikana, unabatizwa tena. Sijui wewe una akili gani? Wewe ni kichaa. Nishakwambia umeshachanganyika. Nilipigwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini sikujali, na kesho yake kukawa na mkutano wa Injili nikaenda. Bwana asifiwe sana. Yaani sijui ni kwaga mweu, sio Mtakatifu akiwemo ndani unakuwa kama vile kichaa usikii, wala vile vipigo hata uvioni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini siachi, nikimaliza kupigwa naingia jikoni, napika, nampa chakula, kesi imeishia hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ungelikuwa wewe, ungelikuwa wewe, macho kumchuzi, macho unahama na kitanda, unageuka na pembeni, nakwambia kama atakula hawezi kula, hiyo nyumba si utakimbia uende mpaka wapi? Mimi sikimbii ng'o, na tulikuwa tunapambana mpaka mwisho. Yaani wewe fanya unavyofanya, na nimekaa nimetulia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kufundisha mwanamke, sisemi ili kujizalilisha, nasema ili nikufundishe kitu mwanamke. Ninajua wapo wanawake wanaokutana na mambo mengi, wako humu, wanakufa na tai shingoni, lakini hawajui wafanyeje. Ujue kwamba wapo watu waliopambana na mambo haya na wametulia na wanaendelea vizuri mpaka leo. Bwana ametubariki. Leo ukiona Makatunzi naendesha gari yangu, usinionee wivu, ni bahati yangu. Bwana asifiwe. Ukiniona naendesha gari langu usinionee wivu, ni bahati. Bwana lazima anibariki. Nilivumilia mengi. Wewe utabarikiwa kwa nini? Macho utayatoa hivyo hivyo, kwanza mchoyo. Wewe ni mchoyo tena mchoyo tena. Hata ugali unawanyima watu, ugali utakusaidia nini? Maharage tu kuwapa watu unaona kazi. Je, ikiwa nyama si balaa lake? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila unapopata nafasi tuwatendee watu wote mema, hasa jamii ya waaminio. Naomba some
Linasema amen.
mpaka 10.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mstari wa 10 na wa mwisho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Amina. Bwana mema, hasa jamii ya, tusijisahau sisi kwa sisi. Mwite mwenzako tu, siku mnajipongeza tu. Mimi kuna siku naamua ninawaita watumishi wa Mungu, tunakaa tu kwenye majani pale kanisani, tunafurahia tu. Unaagiza soda pale, mnakaa mnakunywa, huku mnaangalia na kanisa lenu, kuna tumajani majani pale, mnakaa tu mnapunga hewa kwa raha zetu. Ukiona watu wananenepa ni raha zao jamani, ni raha. Mnajipongeza kasoda, mnakunywa hapo, umeisha wakarimu. Nafikiri kukarimu mpaka kitu gani? Soda ya 500 huku soda mnauzaje? 600, na sisi zimepanda ni 600 sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Unaagiza soda zako 4 5, watu wanakunywa, wapendwa wenzako, mama wenzako, basi mabinti unanunulia. Bwana asifiwe. Jana kuna wababa walipanga wataenda kutengeneza kanisani. Nimewaambia nitawapa soda wote mje. Naona wamemiminika, walifanya siku jana. Wamekuja wote ili waje wanywe ile soda. Mimi hapo natimiza ukarimu. Bwana asifiwe sana. Natimiza nini? Hasa wewe mwenzangu, uchoyo utakuwa, hautakaa ubarikiwe. Na ukifanya hivyo pesa haitapungua kwako, chakula hakitapungua kwako, kila Hakitapungua kwako. Bwana asifiwe. Utashangaa mifuko itafikiri, yani kila siku hela zinamiminika, hujui zimetoka wapi, zinakotoka hujui zinakotoka. Bwana asifiwe sana. Pesa zinamiminika tu. Pesa, maana unawapa watu pesa, unatoa pesa kununulia watu soda, unanunulia chakula, unanunulia nini? Yaani pesa zinafunguka. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe mchoyo, nakwambia utakufa maskini na utakuwa maskini, na maskini mbinguni hawafanyi nini? Wewe niangalie vibaya, hutaenda. Bwana asifiwe. Umaskini unakuwa umaskini, unakukalia mpaka unakukalia tena. Bwana asifiwe. Wapendwa watumishi wa Mungu, vipi? Siku na mama mchungaji. Mama mchungaji yupo hayupo? Mbona umwambii shida zako? Bwana asifiwe. Hata mimi sijakutuma ukarimu kwamba uende kwa mchungaji moja kwa moja. Wewe anzia hata kwa mama, mwambie mama, mimi nawahitaji leo nyumbani kwangu. Huwa namwambia ndio maana nilijenga urafiki mkubwa na mama mchungaji. Nilikuwa naambia apige makofi. Alikuwa mama mchungaji wa kanisa ni jirani, wamekaa vikao. Eti huyu mama mchungaji hatumtaki. Kwanza ni mchoyo. Ukienda kwake hatupi chai. Ukienda kwake ananuna, anafanya nini? Anafanya nini? Hawacheki. Tunatakiwa tuwe wakarimu. Na ukarimu uanzie humu humu. Ni waone wa mama mmetabasamu, mnanuna mno jamani. Maana mama wengine mabondia ndani ya nyumba jamani. Bondia inawezekana mnapigana huko. Haiwezekani huko sio kununa kwa kawaida. Kwa mama anatakiwa mcheke, mwanamke anatakiwa anakasua kazuri kazuri, hakucheka na kufurahi. Hata kwaya inaimba hapa mtu ameendelea tu. Wewe umekula nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Badala ya kucheka ukasikiza ujumbe, hata kwenye kwaya unapata ujumbe, kwenye nini unapata ujumbe. Majaribu ni mengi, tunatakiwa tutie moyo katika kwaya. Wewe una mdomo umevimba, unataka uko juu ya bati kule. Jamani, huo ni mdomo wa mtu wa nyani wa tumbili. Bwana asifiwe. Samahani sana, sikuja kuwatukana, ila nawapenda sana. Nataka tupone, tuwe wamama wazuri kwenye kongamano, tufurahiane, tupendane, tushikane, tupeane vitu. Ila nakukumbusha kitu kimoja. Kuna wizi umo kwenye makongamano. Wizi. Siku za mwisho zikifika, watu wanakwenda kwenye mabegi ya watu. Anatafuta kaika kitenge kazuri akachomoa. Kimya. Bwana asifiwe. Ole wako kwenye kongamano hili ukatuibia hata kitu, kitageuka laana kwako. Onyo. Usiondoke na kanga ya mtu na kitenge cha mtu. Bwana asifiwe. Usiondoke na kitu chochote cha mtu. Kama umekichukua bahati mbaya, kirudishe. Bwana asifiwe. Tunataka kongamano letu liwe la mfano, liwe zuri. Kama tulivyopokelewa vizuri, tumekula vizuri, tumekunywa vizuri, tuondoke. Mungu awabariki sana. Simama hapo hapo ulipo, nakuombea hapo hapo ulipo kwa ajili ya muda wetu umekwenda mbio. Naomba unyoshe mkono wako mmoja juu, mwingine weka kwenye moyo, unifuate maneno haya. Wengine bado mmekaa, jamani, nitakuja zako. Natubu, naomba unisamehe. Nilikuwa mchoyo, lakini baada ya kujifunza somo hili, naomba msaada wako. Nipe moyo wa upendo, moyo wa huruma, wa kuwajali wengine. Nikiwajali wengine, na wewe Mungu utanijali. Naomba unisaidie kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Kuanzia sasa ukautendee kazi. Mungu awabariki.